Mimi sijamwona mwanaume kama Yesu aliyeshinda kifo na mauti akainuliwa juu. Katika maisha yangu mimi sijamwona mwanaume kama Yesu aliyeshinda kifo na mauti akainuliwa juu. Katika maisha yangu mimi sijamwona mwanaume kama Yesu aliyeshinda kifo na mauti akainuliwa juu. Katika maisha yangu mimi sijamwona mwanaume kama Yesu aliyeshinda kifo na mauti akainuliwa juu. Ni Yesu Mwokozi wangu aliyetoa uhai wake. Ni Yesu Mwokozi wangu, asifiwe daima. Ni Yesu Mwokozi wangu aliyetoa uhai wake. Ni Yesu Mwokozi wangu, asifiwe daima. Alinipenda kwanza, asifiwe daima. Kapigwa mijeledi, asifiwe daima. Akafa msalabani, asifiwe daima. Yeye ni Bwana wangu, asifiwe daima. Alinipenda kwanza, asifiwe daima. Kapigwa mijeledi, asifiwe daima. Akafa msalabani, asifiwe daima. Yeye ni Bwana wangu, asifiwe daima. Ananipenda, sina mwingine, ameniokoa, sina mwingine, ananijali, sina mwingine, ananisamehe, sina mwingine, ananipenda, sina mwingine, ameniokoa, sina mwingine, ananijali, sina mwingine, ananisamehe, sina mwingine. Nitamwandama kila mara Bwana wangu Yesu, nitamwandama kila mara Bwana wangu Yesu. Ni Yesu Mwokozi wangu aliyetoa uhai wake. Ni Yesu Mwokozi wangu, asifiwe daima. Ni Yesu Mwokozi wangu aliyetoa uhai wake. Ni Yesu Mwokozi wangu, asifiwe daima. Alinipenda kwanza, asifiwe daima. Kapigwa mijeledi, asifiwe daima. Akafa msalabani, asifiwe daima. Yeye ni Bwana wangu, asifiwe daima. Alinipenda kwanza, asifiwe daima. Kapigwa mijeledi, asifiwe daima. Akafa msalabani, asifiwe daima. Yeye ni Bwana wangu, asifiwe daima. Ananipenda, sina mwingine, ameniokoa, sina mwingine, ananijali, sina mwingine, ananisamehe, sina mwingine, ananipenda, sina mwingine, ameniokoa, sina mwingine, ananijali, sina mwingine, ananisamehe, sina mwingine. Nitamwandama kila mara Bwana wangu Yesu, nitamwandama kila mara Bwana wangu Yesu.
Tafuteni watu wapotevu na tuwatulize watu wa huzuni, tuwatunze watu walio maskini, tuwe nuru gizani, tuwaangaze. Mfalme mkuu yuko juu, yuko juu, ye shujaa, siku hii katika kazi thawabu taji atakapokuja mfalme. Tushangilieni kwa nyimbo za shangwe, tusifu uzuri ule wa mbinguni. Siku ile Bwana akija atupa taji la uzima, thawabu ya vita. Mfalme mkuu yuko juu, yuko juu, ye shujaa, siku hii katika kazi thawabu taji atakapokuja mfalme. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yale yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yale yasiyoonekana. Kabla ya Yesu kuja ulimwenguni, watu walikuwa na imani, wengine waliamini miti, wengine waliamini wanyama, wengine waliamini mwezi, wengine waliamini jua. Hizo zote wapendwa imani, hizo zote wapendwa imani. Alipokuja Bwana Yesu alilihubiri neno, watu wakaokoka na kuacha imani zao na kumfuata yeye. Walianza kutengwa na koo zao,
Walioamini
walianza kutengwa na ndugu zao,
kwa sababu ya imani,
walianza kutengwa na wazazi wao. Yesu akawaambia, sikuja kuleta amani duniani, bali ni upanga. Baba na mwana watafarakana, ndugu na ndugu watafarakana, mkwe na mkwe watafarakana, kwa sababu ya jambo la imani, kwa sababu ya jambo la imani. Tunapolihubiri neno la Mungu, hayo yote yanatokea yafanana na wakati ule wa imani ile ya kwanza. Tunapolihubiri neno la Mungu, haya yote yanatokea yafanana na wakati ule wa imani ile ya kwanza. Tunapowahubiria watu wengine, ndipo vitu wanavyoamini. Wengine waamini mizimu, wengine waamini koo zao, wengine wanaamini mwezi, wengine waamini sanamu. Hizo zote wapendwa imani, hizo zote wapendwa imani. Tunapokwenda Tunalihubiri neno, watu wanaokoka na kuacha imani zao na kumfuata Yesu.
Kuhubiri,
Wanaanza kutengwa na koo zao,
wanaoamini
wanaanza kutengwa na ndugu zao,
kwa sababu ya imani
wanaanza kutengwa na wazazi wao. Yesu anatuambia sikuja kuleta amani duniani, bali ni upanga. Baba na mwana watafarakana, ndugu na ndugu watafarakana, mkwe na mkwe watafarakana, kwa sababu ya jambo la imani, kwa sababu ya jambo la imani. Tunaomwamini Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, hakuna njia